Mapema hii leo katika makao makuu ya Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC, maafisa wa tume hiyo walijumuika kuwasilisha ripoti ya mwaka wa 2023 mwaka wa 2024.
Under Section 45 of the Leadership and Integrity Act to prepare and submit its annual report.
Ripoti hiyo ikijumuisha kesi za ufisadi nchini ambazo ni pamoja na wizi wa mali ya umma, uchunguzi kuhusu visa vya ufisadi na faili zilizowasilishwa kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma ili kuwafungulia mashtaka washukiwa.
During this period under review, the Commission realized its strategies to prioritize high-impact investigations, asset recovery, corruption prevention, and partnerships.
Tume hiyo ikiorodhesha baadhi ya changamoto na mafanikio yaliyoshuhudiwa, ikiongeza kuwa imefanikiwa kushughulikia jumla ya kesi 126 kati ya kesi 534 za ufisadi nchini.
The Commission realized and forwarded 126 investigation files to the Director of Public Prosecutions, recommending prosecutions of suspects. We also finalized 56 files.
Kulingana na ripoti hiyo, asilimia 42 ya kesi za ufisadi nchini zilihusiana na utoaji hongo, tume hiyo ikitoa wito kwa wananchi kutoa taarifa kuhusiana na kesi hizo, huku ikiahidi kupambana na kesi husika ili kuboresha huduma kwa wananchi.
42% of the reports that we receive at the Commission are on bribery cases.
Kulingana na mkurugenzi mkuu wa EACC Abdi Mohamed, tume hiyo ilifanikiwa kurejesha mali yenye dhamana ya takriban shilingi bilioni 2.9 iliyokuwa imenyakuliwa, akiongeza kuwa tume hiyo inaendelea kufuatilia kesi 49 zinazohusiana na mali zilizonyakuliwa.
We recovered corruptly acquired assets and unexplained wealth held by public officers worth about Kenya shillings 2.9 billion.
Mwenyekiti wa EACC David Oginde akibaini kuwa watumishi wa umma wanawatumia wanafamilia ili kuendeleza ufisadi. Mwenyekiti huyo akitoa wito kwa wahusika kuwajibika katika nafasi walizonazo serikalini na kujiepusha na ufisadi.
We have observed an emerging trend and pattern where public officials are enrolling the members of their families, their children, their wives, their husbands, their relatives, to be their proxies.
James Mwangi, Undugu TV.